Naitwa Emmy Dismas almaarufu kama Emmy Creator au Emmy Music, ndo ninavyojulikana mitandaoni huko.
Unajishughulisha na nini haswa wewe kama Emmy Creator? Kwa sababu jina lako kabisa linasadifu kuna kitu ambacho una create na nini. Unajishughulisha haswa na nini?
Mimi ni kijana ambaye nimejaliwa kipaji, nimejaliwa kuwa multipurpose person. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ni mtu ambaye vipaji vyake ni tofauti tofauti. Kwanza mimi ni content creator, natengeneza content za uchekeshaji. Lakini mbali na hayo mimi ni DJ, na ndo kazi ambayo naifanya kwa ukubwa. Tofauti na hapo mimi ni mwigizaji hasa kwenye content za kuchekesha hizi. Mbali na hapo mimi ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji.
Sasa ni ipi ndo specific kabisa ambayo wewe ambayo unaipendelea zaidi kati ya zote ambazo umezitaja? Kwa sababu huwezi ukawa unashika, ni kweli unaweza ukawa unashika yote, lakini ni ipi moja ambayo unaifanyia mkazo kabisa?
Specifically mimi naadili sana na swala la DJ. Mimi ni DJ.
Sawa, labda DJ uliuanzia wapi na ni nini kili kumotivate mpaka ukasema natamani kuwa DJ na hatimaye sasa hivi ni DJ?
Mimi kuanza kazi ya DJ nimeanza nikiwa kidato cha pili. Ndio nilianza kazi hiyo ya DJ, nikawa nafanya mambo yanayohusiana na muziki hasa darasani. Lakini kitu kilicho ni motivate, na siwezi kwenda moja kwa moja kuelezea kwamba ni kitu fulani kimenimotivate, kwa sababu kuna kitu unazaliwa nacho kiko natural. Kwa upande wangu mimi DJ ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, ni kitu ambacho nimezaliwa nakipenda.
Umezaliwa unakipenda, role model wako ni nani labda?
Role model, kutokana na muda ulivyokuwa unazidi kwenda na watu wanakuja kwenye muziki na kubadilika, naweza kuzungumzia kwa muda huu role model wangu ni DJ Facebook, ndio mtu ambaye namfuatilia sana.
Labda katika shughuli yako hii ya DJ, ndoto yako kubwa kabisa ni ipi?
Ndoto yangu kubwa kama nilivyokuambia, role model wangu unaona katika stage ambayo alipo, ni kitu ambacho nawish hata mimi kuwa kama vile na najikuta nakuwa motivated kuwa kama yeye, ili kuweza kufikia ndoto zangu ni kufanya kazi kwa bidii.
Kila mtu anapofanikiwa ni kwamba kuna njia zake binafsi ameshapita. Unaweza ukawa DJ, lakini DJ ambaye ndo role model wako yeye huwezi jua alianzia wapi na akaanzia wapi. Labda wewe ni kitu gani ambacho unakitegemea haswa katika DJ wako ambao unatamani siku moja unaweza ukawa mkubwa kama huyo role model wako ambao umemtaja hapo awali?
Kitu ambacho nakitegemea hasa ili kufikia ndoto zangu na kuwa kama role model wangu ni kuwa creative, kwa sababu kwa ulimwengu wa burudani wa sasa hivi mtu unatakiwa uwe creative, utengeneze content ambazo ziko tofauti na DJs wengine. Na kwa mfano nahisi hata wewe unamuona DJ Facebook, system ambayo amekuja nayo kwenye upigaji muziki ni system ya utofauti na ma DJ wengine. Kwa hiyo hata mimi najaribu kutengeneza kitu ambacho kiko different. Kwa mfano hata sasa hivi unaweza ukaniona ma DJ walio wengi ni kuvaa kibisho, wenyewe ni kuvaa kupendeza afu kuingia kazini, lakini mimi nimeamua kuja differently kabisa. Hata ukiangalia mavazi najaribu kuwa different, na naamini ndio kitu ambacho kinaweza kikanipeleka mjini.
DJ lazima utakuwa na wafuasi wako ambao watakuwa wanapenda kazi unaifanya. Unawaahidi nini kitu kizuri labda wafuasi wako kwa hapo mbeleni utakapokuja kutimiza ndoto zako?
Siku zote matokeo ya DJ, matokeo ya kazi ya DJ ni kwa ajili ya watu kuburudika na kufurahi. Kwa watu ambao ni mashabiki zangu wanaendelea kunifollow na kunisupport katika hizi kazi, wategemee burudani, burudani iliyo kali zaidi. Pale ambapo wataendelea kunisupport mimi, kiukweli wategemee vitu vizuri, ndio kitu ambacho naweza kukisema kwa ufupi.
Mwisho kwa watazamaji wetu unawaambia nini na nini ambacho wewe chochote ambacho unaweza ukawaambia? Maana la mwisho bwana, maliza na staili hiyo.
Neno la mwisho kwa watazamaji wangu ni kwamba naomba support yenu, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano TikTok natumia jina la Emmy Music TZ. Unaweza ukanifollow pale, ukashare, ukalike na kucomment. Lakini Facebook na Instagram natumia Emmy Creator TZ. Ukifika pale utaona contents zangu mbalimbali za DJ pamoja na za kuchekesha. Lakini pia kingine, Tusisahau kufollow account yetu ya Erasmi TV. Erasmi TV ni mtu ambaye ananishika mkono sana katika kuhakikisha napeleka contents zangu, ndio maana hata leo unaniona niko kwenye studio zake. Naomba muendelee kuisupport Erasmi TV pale YouTube. Nenda search Erasmi TV, subscribe, angalia contents zetu, like, share, pia comment. Lakini pia TikTok pia tupo, hatujawasahau, na FB. Tunafahamika kwa jina lile la Erasmi TV. Asante sana.